Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy pamoja na PAULA. Tunafahamu Rayvanny pamoja na PAULA wameshaachana eh? Lakini kuna tetesi za chini ya chini, wanasema nyuma ya pazia ambazo zinasema kuwa Rayvanny hawajaachana na PAULA kwa sababu juzi kati hapa kuliweza kuonekana na nguo ambazo zilikuwa dukani kwa PAULA, lakini baadaye zikaja zikaonekana Fahyma anazo, ameziposti, alafu anasema thank you baby. Kwa watu wakaunganisha doti na kusema kuwa kwa hiyo Rayvanny anakuwa anaenda ananunua nguo kwa PAULA alafu anampelekea Fahyma. So wenda wakawa bado wapo wote kwa pamoja. Lakini pia Rayvanny kule kumuongelea ongelea sana PAULA, watu wanasema kuwa jamaa kama wameachana kweli na binti basi ni ngumu kwake kumove on kwa sababu amemweka sana mtoto mdomoni. Kwenye show zake mbalimbali tunakuwa tunaona jamaa anakuwa anazungumza oh, Fahyma I don't miss you. Watu wanasema kama haumisi haina haja ya kumzungumzia zungumzia, kama haumpendi umeshaachana haina haja ya kumuimbaimba kwenye matamasha yako. Fanya yako, muimbe Fahyma, imba na watu wengine, dada zako, nani zako waimbe, achana na ex. Lakini sio kila siku unamzungumzia nini na nini. Juzi kati hapa akaweza kufanya interview na mtangazaji mmoja akawa amemuuliza unazungumziaje kuhusu PAULA, tunaona ana support nyimbo zako. Akakataa, akasema sitaki kuzungumza kuhusiana na PAULA. Kwa watu wakasema okay, labda mwamba ameanza kumove on taratibu taratibu. Sasa juzi hapa bwana aliweza kuposti hapa kiwimbo, yupo zake studio ana rekodi, alafu ni pale Next Level Music, na alikuwa anarekodi wimbo huu.
Tumeshaachana bwana we, hebu toka.
Unaona eh?
Ya uko poa, umekula umelala, kwani we ni dokta?
Unaona eh?
Umeshabagana bwana we, we ondoka.
Unaona eh?
Tisha utaona utajuta, we msoma nyota. Ulololo.
So ni kawimbo fulani hivi ambako pia anamwimbia ex wake. Anasema tumeshaachana, nenda, mambo ya kuniuliza nimekula, nimekunywa, sijui nimelala, sijui nini, hayakuhusu. So kuna shabiki hapa sasa akaja akasema mbona PAULA hana habari na wewe, lakini wewe kutwa ni vijembe vijembe vijembe. Hebu fanya yako bwana, uone kama mtoto amesha kuzalau. Anajiita Salima Maweso, anasema mbona PAULA hana habari tena na wewe, lakini wewe kila siku vijembe, kutwa vijembe vijembe, hebu fanya yako bwana. Rayvanny amekuja na kumjibu Salima Maweso kwa kumwambia kwamba shut up, akaweka matusi pale, alafu akasema kwamba I'm doing my music for my people, I'm making hits for my fans, na sina vita na mwanamke yoyote duniani, hashtag tusipangiane. So hili ni jibu ambalo Rayvanny ameweza kulitoa kwa huyu Salima Maweso. Anasema kwamba I'm doing my music for my people, I'm making hits for my fans, na sina vita na mwanamke yoyote duniani, so tusipangiane, tusipangiane. Ujumbe huu kwa kusema hivi manake it means mwamba hamfikirii mwanamke yule, hamfikirii PAULA, lakini yeye anafanya vitu vyake kwa ajili ya mashabiki zake. Lakini watu wanasema mbone kila siku anamzungumzia PAULA wakati PAULA hata ana habari na yeye. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu pia kufunguka lake. Kama huyu hapa anasema kuwa jamani, mimi naimba sana na nilikuwa naomba muingie kwenye akaunti yangu mniangalie na vile vile kama mnaweza kunishauri vizuri pia ili niweze kufikia malengo yangu, basi nilikuwa naomba support yenu sana ya kimuziki. Anajiita Mojaone. Hawa ni wakusupport jamani, au sio? Hawa mwingine akaja akasema hata uwe na resources nyingi kiasi gani, ila kama hujui kuzitumia vizuri utafeli tu. Ndo ipo kwa Rayvanny, ana kipaji na hela na nguvu, lakini kwa huu uimbaji wa kifalafala lazima itamfelisha mwenyewe, atajifelisha mwenyewe. Kwamba bwana Rayvanny uimbaji wake ni wa kifalafala. I say. Kwani
Utaona utajuta, we msoma nyota.
ngoma mbona iko vizuri?
Anasema I live my life as you live your life.
Bwana we, hebu toka maswali ya uko.
So huyu hapa anasema kuwa uimbaji wa Rayvanny huo ni wa kifalafala. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Huyu anasema kweli. Watu wamemsupport. Anasema uimbaji wa Rayvanny ni wa kifalafala. Kondo hivi wewe toka nini? Haya bwana. Mwingine akaja akasema he, kupaniki kawaida, kawimbo kabaya kama title yake. Anasema kwamba tangu atoke, anasema kwamba if I may say, tangu atoke Wasafi ndo haeleweki, dogo haeleweki kabisa. Kwamba bwana watu wamezalau kwanza wimbo kipaji. Kwamba bwana ana kipaji lakini nyimbo anazozitoa ni za hovyo hovyo. Kwa hiyo anasema huyu kwamba bwana anaweza akasema kuwa toka ametoka Wasafi basi dogo anazingua kweli kweli, anafeli. Mwingine pia akaja akasema watu wengine wanakurupukaga sana na majibu ya chooni. Sijui mijitu mingine bwana ikoje. My superstar, imba ngoma kali. Mimi hapa huo wimbo nimeupenda na utagi kwa wachumba wa mtaani. Yakaja akasema huyu jamaa asipokaa vizuri atapotea, maana mapenzi yanamchanganya sana. Kwamba bwana Rayvanny asipokaa vizuri basi atapotea kwa sababu mapenzi yanamchanganya. Mbona Harmonize mapenzi yanamchanganya lakini mwamba bado hajapotea. Anafanya kila siku album. Harmonize anasema yeye ndo msanii pekee ambaye kila mwaka anatoa album mara tatu, yani kuanzia mwaka 2020 album, 2021 album, 2022 album. Kwa hiyo tutarajie pia 2023 album. Kwa kila watu wanadai anakurupuka. Album zake hazifiki mbali zaidi. Okay. Haya bwana. Weka comment yako hapo chini, sasa itapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.